Wananiambia, "We hata kuna kazi ulifanya, kazi yako ilikuwa kulala na watu nini nini," amujui. Pale mimi nilienda nikijua tuko na manifesto na nilienda nikiambiwa kuwa wewe, we are nominating you to represent women for the affirmative action seat.
Ndio.
Kila kitu ambacho nimefanya katika hiyo bunge is to represent the women of Kenya.
Alright.
Hata nikipewa hiyo suspension ya 6 months, ilikuwa kwa nini?
Ndio.
Mimi nimekataa maneno ya kwenda kutongozwa kwa lazima pale bunge.
Mheshimiwa.
Si nilisema nilitoka Nikasema
Yeah, ulitoka ukasema kuna walikutongoza na lazima.
kama itakuwa ni lazima nipitie kwa ofisi fulani pale bunge ya mtu ambaye ndo atakusainia ile kitu ya tuseme kama unahitaji support ya kuenda United Nation function, ni yeye ndo anasign.
Ndio.
Kama unahitaji hata ofisi, ilianza na maneno ya ofisi, kama unahitaji ofisi mahali sehemu fulani ama fulani, yeye ndo ako na hiyo power. Kama ni lazima nipitie kwa ofisi nilale na huyo ndio niweze kufanya kazi yangu. Nilisema mimi hawakuniambia hiyo nayo nikishika hivi Biblia sikujua ni hiyo ndio kazi naenda kufanya huko.
Hawakukwambia.
Nilikataa. Nilipoongea hivi ikazimwa na nikapewa suspension ya 6 months. Nikasema sawa, lakini swala ni hiyo kitu haijawahi kuchunguzwa.